Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuendeleza huu mradi au hii programu ya SWASH kwa kutoa maelekezo kwa watendaji wa kata na vijiji wasimamie kwa ujirani sana, ili kuwezesha kwamba shule zote zinakuwa na vyoo na wala kusiwe na changamoto ya choo tena, kwa sababu mwezi Januari tulishatoa maelekezo kwa watendaji wote kujenga vyoo kwenye shule zote. Kwa hiyo tunategemea tarehe 28 mwezi wa pili kila shule itakuwa ina vyoo vya kutosha, na kwa maana hiyo sasa tutakuwa tumeshaondoa changamoto ya ukosefu wa vyoo katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kila shule inakuwa na choo, na ili kuhakikisha hilo tumeshatoa maelekezo kwa watendaji wa kata na vijiji wote wahakikisha wanasimamia kwamba ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili kila shule inakuwa ina choo. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutakuwa tumeshamaliza tatizo la choo.
Ni hatua gani ambayo
Kwa mfano kuelimisha afya ya wanafunzi. Sana sana kwenye mazingira inasaidia wanafunzi kuendelea kuwa na ujuzi wa namna ya kuotesha miti, kufanya usafi vyooni, madarasani, mazingira. In short yamesaidia sana katika kuimarisha afya ya wanafunzi. Kwa hiyo mazingira yangekuwa sio masafi, unakuta wanafunzi wengi wa sasa hivi wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya kama typhoid.
Umeboreshwa, alafu sasa hivi hatuoni kama wanafunzi wakiugua tena matumbo kama mwanzoni. Yani kila saa wanafunzi wanakuambia mwalimu, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma. Sasa hivi tunajali usafi sana wa vyoo na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya usafi sana kwenye vyoo, tunafanya usafi sana matakataka. Hapo mwanzoni alikuwa anatupwa tupwa ovyo, sasa hivi tumechimba mashimo hivyo. Kwa hiyo tumezingatia swala la usafi, kunawa mikono hivyo akitoka chooni, kwa hiyo mambo hatuna. Lakini sasa hivi tumezingatia sana mambo kama hayo. Kwa hiyo wanafunzi kidogo hatusikie magonjwa, naumwa tumbo, naumwa tumbo, maanake ilikuwa ni obvious kila saa wanafunzi, mwalimu naomba ruhusa naenda naumwa tumbo. Kwa hiyo sasa hivi imepungua kidogo. Alafu vile vile pia kielimu na wanafaidika pia kwa afya zao, yani tuseme.
Ni kongamano linalosimama zaidi katika programu za maji, afya na usafi wa mazingira chini ya kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira, afya na usafi wa mazingira. Tumeona kwamba ni vizuri kuwaita wanafunzi ambao ni viongozi wa klabu ambazo tumeanzisha katika shule 34, lakini pia tumeona ni vizuri kuwaita wakurugenzi wa halmashauri kutoka wilaya zote tatu, Mkalama, Mbulu na Hanang', na pamoja na wakuu wa shule, lakini pia maafisa elimu wa ngazi za shule ya msingi na sekondari kutoka wilayani, lakini pia waratibu wa elimu kata kutoka ngazi ya shule ya msingi na primary. Lengo kubwa la kufanya kongamano hili ni kuleta nguvu ya pamoja kati yetu sisi wadau wa maendeleo, lakini pia walimu, wanafunzi na viongozi wa elimu katika ngazi ya wilaya, ili kuona umuhimu wa kuweza kuunganisha nguvu katika kuleta maendeleo endelevu, hasa tunapoangalia swala la elimu tunakiunganisha na afya na usafi wa mazingira. Kwa hiyo kongamano la leo linajenga zaidi uwezo kwa walimu, lakini pia linatoa taarifa pia kwa shule nyingine ambazo hazijaweza kuwa na programu kama hii ili kuweza kuwa nazo shuleni. Kauli mbiu yetu tunasema elimu bora hupatikana kwa kupitia afya bora. Wanafunzi akiishi katika mazingira ambayo sio masafi, wanafunzi wakiwa katika shule ambayo ina mazingira ambayo sio masafi, moja kwa moja tunasema hata ufaulu wao kidogo itakuwa changamoto. Kama tunataka tulenge kuona kwamba wanafunzi wanafanya vizuri, lazima tuhakikishe kwamba tunawajengea uwezo ili wao wenyewe waweze kuona sababu ya.
Tunaona kuna umuhimu wa kuunga jitihada hizi zinazoonyeshwa na shirika la NCA kwa sababu awali kama wao kwenye utangulizi wao mkoa wa Singida ulikuwa na shule moja tu ambayo ni kutoka wilayani kwetu ambayo ni shule ya msingi Mkinto. Sasa hivi tuna shule jumla 14, wame support kwa shule 14. Tulichokifanya sisi sasa baada ya kuona jitihada zao na miongozo ipo tayari wameshapeleka mashuleni, tuliwasiliana na wale walimu wa SWASH ambao walitupitisha vizuri katika ile miongozo, tukaona kuna umuhimu na sisi kuunga jitihada hizi. Hivyo na sisi tuliongeza idadi ya shule ambazo zitapata huduma hii ya mradi huu wa SWASH kwa upande wetu sasa kama halmashauri, ambako shule hizo jumla na zenyewe ziko 14. Kwa sasa hivi Mkalama ina jumla ya shule 28 ambazo zinaendana na utekelezaji Huu wa mradi unaoendelea sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.